اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم ببصارنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, leo ni bahati nzuri tumepata darasa ya adhuhuri Kisumu. Kwa darasa zetu zote ni za usiku kwa muda mrefu sana, kwa dharura safari mrefu tunaokwenda, lakini mwaka huu kwa ajili ya afya tumepunguza, tumeacha watoto wamekwenda, tumeongeza siku moja hapa ili tupate kuwatembelea ndugu zetu wa Kisumu ambao kwamba wanafurahika na sisi tunafurahika vile vile. Leo tuko hapa msikiti wa Manyata Arab ambao msikiti ulijengwa tukafurahikia kufunguliwa, tunataka tufurahikie na kazi yake ambayo kwamba inaendelea. Na alhamdulillah, hapa aya iliyosoma ni moja tu, lakini Qur'ani aya moja ina maana 100. Sio kwa ni aya moja lazima ina maana moja, ina maana 100. Aya yenyewe fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl wa inna lamwaffuhum nasibahum ghayra manqus. Yakwambia hii aya fala taku fi miryatin, usiwe katika shaka mimma ya'budu haula, katika waabuduo hizi hawa waabuduo usiwafanyie shaka kwa ni akili. Wajua binadamu hughurika na maonesho na hughurika na mawimbi ya watu. Shida binadamu likija wimbi la jambo lote na watu waathirika. Watu walipoanza kumtupa Mwenyezi Mungu na watu wote wakaanza kuathirika na wao wakataka kumtupa Mwenyezi Mungu. Na filali Mwenyezi Mungu hatupiki. Na zamani watu wote kama aya zilizotangulia nyuma hapa hapa, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, watu wote walikuwa umma mmoja, dini moja, mila mimoja, lugha moja, desturi moja, kisha kwenda kukhalifiana. Mpaka wakati wa Nabii Allah Nuh kulikuwa hakuna kabila. Mpaka wakati wa Nabii Allah Nuh hakuna kabila, huyu kabila gani, huyu kabila gani. Nabii Nuh alipokufa akaacha watoto wake watatu, ndio akaweka ukabila sasa. Waja'alna dhurriyatahu humul baqina, tukajalia kizazi cha Nabii Allah Nuh ndio chenye kubakia. Sote ni watoto wa Nabii Nuh. Hata ukitaka kujifakhiri jifakhiri, umezawa na Nabii Nuh, umezawa na Idrisi, umezawa na Adam, mitume mitatu umekuzaa, si haba alhamdulillah. Si lazima kuzaa yote, ile kupata mitume watatu umekuzaa pia nawe neema, lakini ufuate mila yao. Sasa Nabii Nuh aliacha watoto watatu, waladu Nuhi thalatha, watoto wa Nabii Allah ni watatu, ni Sam na Ham na Yafath. Sam ni Abul Arab, ndiye babake Arabu, na Ham ni Abu Rum, na kule ashikamana wa Rum babake ni haya, na Yafath ndiye baba makabila yetu haya. Na makabila kama haya Mwenyezi Mungu akayabariki, na kwa ajili ya nguvu na kwa ajili ya uhodari ndio wengine wakawa ni wakubwa, wengine wakawa ni wadogo, wengine wakawa ni watumwa, wengine wakawa mabwana, wengine wakawa matajiri, wengine sikuwa ni mipango imepangwa, au sivyo ilivyosema Biblia mwanzo ya kusema kwa Nabii Nuhu alianza kumeza mizabibu na akaanza kulewa. Nabii Nuhu mtu mwenyewe akalewa mpaka ka uchi, mtume alewa mpaka ka uchi. Sasa wewe utakolewe vipi? Utakotengeze birika ya kuogelea hasa, ikiwa mtume mwenyewe amelewa mpaka amekaa uchi. Baada ya kukaa uchi akapita mtoto wake asistiri uchi wa babake, kamwacha vile vile. Alipokuja Sam akastiri uchi wa babake, basi akaapizwa yule mtoto, akamwambia wewe utakuwa ni watumwa wa watumwa mpaka siku ya Kiyama. Ule aliona uchi. Sasa karibu ni baba ndio amekaa uchi, baba ndio alikaa uchi. Kwa nini kumwapiza mtoto wake aliona uchi?
Sasa baba apiga ngoma, watoto wameinuka wamecheza, kisha wapige watoto. Kwa nini kucheza nyinyi? Nyinyi mbona wacheza nyinyi? Na yeye apiga ngoma ni yeye. Baba ndio alikaa uchi, kisha akamwapiza mtoto wake awe mtumwa wa watumwa. Hapo pana mambo mawili. Kwanza kuonesha maneno si ya Mungu. Mungu hawezi kuambia Nabii Nuhu alewe mpaka akae uchi. Mungu hawezi kuambia Nabii Nuhu amwapize mtoto aliona uchi yake. Mungu hawezi kufanya mambo kama haya, akilia tu. Ikiwa Mungu atafanya kama mambo kama haya, itakuwa Mungu ni mtu wa hawa. Dini yetu ya Kiislamu, watoto walizaa watatu, kila mmoja akagawanyika sehemu yake, na kila mmoja akawa na nguvu upande wake. Hawa wakatawali huku, hawa wakawa hivi, hawa wakawa wanyonge, hawa wakawa mabwana. Na hii ndio inayopatikana mpaka leo. Kabila moja utaona mwingine ni raisi, mwingine ni mfagiaji, pengine mtoto kwa ami na ami au mjomba na shangazi, lakini tumeona ule mtoto wa mjomba ni mfagiaji, ule mtoto wa shangazi ni mfalme. Hii ndio tabia ya kibinadamu. Wakati wa Nabii Nuh baada yake ndio kaabudiwa masanamu. Watu wema walikuweko wakaitakidiwa kuwa ni Mungu. La tadharuna wadda wala suwa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. La tadauna alihatakum, siacheni Mungu wenu. La tadharuna alihatakum, siacheni Mungu wenu. Wakahusiana, wakawa na Mungu wao Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa na Nasr. Hawa ni Mungu. Hawa watu walikuwa ni watu wema. Walipokuwa ni wema, walipoondoka waka jina lao ni kubwa, wakasema hawa wamemwabudu Mungu mpaka pata daraja hii, na sisi tuwaabudu wao mpaka tufikie kwa Mungu. Ndio mwanzo ikaingia shirki hapo, wakaanza kuabudu masanamu. Wakaja mitume. Mitume Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu ya kuweza kuondosha masanamu. Mitume ni wengi sana. Baada ya Nabii Nuh alikuja Nabii Hud akafanya kazi yake, na huyo alikuwa yuko sehemu za Hadramuti kwa nasi ya Qur'ani, idh andhara qaumahu bil ahqaf, sehemu za Hadramuti zaitwa Ahqaf, na kaburi yake iko mpaka leo, na yeye alifanya kazi. Akaja Nabii Saleh ambaye kwamba alikuwa sehemu za Sham. Akaja Nabii Ibrahim ambaye huyo alitembea. Nabii Ibrahim ni katika mtume aliyotembea, alitoka Iraki akaja Syria, akaenda Misri, akaja Maka na Madina. Huyu ndio akalazimishwa ajenge nyumba ya ibada Maka. Nyumba ipi? Ile ambayo kwamba ilikuwa yako imepotea. Siku Alkaaba aliyoijenga Nabii Ibrahimu mwanzo, yeye alinyanyua misingi. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, alinyanyua misingi ya ile nyumba, misingi iko na ile nyumba iko, yeye alinyanyua akajenga yeye na mtoto wake Ismail. Baada yake akaambia kusiabudiwe masanamu, lakini watu wakarudi kaabudu masanamu. Bwana mmoja Marabu alikekula Amr bin Luhai alikwenda sehemu za Yaman, akaona masanamu aabudiwa, wakamfurahisha sana. Kwa nini kuabudiwa? Akawajua sisi hatuwezi kumwomba Mwenyezi Mungu, tuomba hawa watusaidia. Kama kitu kizuri sana. Ndio mtu wa mwanzo akaleta masanamu Maka. Ndio mtu akasema raaitu Amr bin Luhai yajurru qasabahu fi nar, agogota tumbo zake, amefungwa kwa tumbo, ametolewa tumbo, amefungwa katika jiwe, azunguka na tumbo zake. Kwa sababu ndio mtu wa mwanzo alika masanamu, ndio mtu wa mwanzo alika ile sharia wanyama ile majaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala ham, yote aliyoweka ni yeye. Ndio kaanza kuabudiwa masanamu. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, wazazi wao mtume walikuwa hawasimamii masanamu, hata pengine alikishirikiana nao, lakini walikuwa wao hawashirikiani. Masanamu wakaenea Maka, kila mtu akaja huweka sanamu yake, kila mtu huleta sanamu yake, mpaka akatimia masanamu 360 mwaka mzima. Na sanamu wao mkubwa ilikuwa kule Al-Hubal. Wakaweka na wengine sehemu mbalimbali kina Lata na Uzza na Manata na Dhulkafeni, na kukaenea masanamu. Ile nyumba ikawa imejaa masanamu. Mtume alikikereka sana na jambo kama hilo.
Ndio jambo ambalo kwamba lilikimtia dhiki sana kuona masanamu kwenye Al-Kaaba. Alipopewa utume hakuingia kuvunja masanamu kwanza, la, miaka 13 hakuvunja sanamu hata mmoja, sababu mtume alikuwa hodari sana kuongoza. Wewe ataka kuongoza kwanza wapate watu, kisha ndio wapatie amri. Sio bado hujasikilizwa wewe kutoa amri, msifanyeni hili, fanyeni hili, utafeli. Kwanza wapate watu mpaka wakukubali, kisha waambie sasa, jamani, tuacheni jambo kama hili, tusifanyeni jambo kama hili. Mtume miaka 13 alikilingania katika tauhid. Tauhidi, kumwahidisha Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndio ilikuwa ibada yake kubwa. Na Makureshi walikasirika sana. Kwa nini kutaka kufanya Mungu wote hao hawafai? Ajala al-alihata ilahan wahida, hivyo atakufanya Mungu wote ni Mungu mmoja? Akili yetu haikubali. Hawa wote ni wengi na matatizo yako. Je, kibakia mmoja? Ile itikadi yao, hawa wengi wako na matatizo yako, akibakia mmoja itakuwa vipi? Tena wakatoa dalili, maana hakuna binadamu sio dalili. Kwa sisi hatukufanya hako, tumepotea. La ma samina bihadha fil millati al-akhirah. Hawa tu dini ya karibu ambayo ni ya Mungu hawakuweza kuweka Mungu mmoja, nao ni Wakristo, wameweka Mungu watatu. Je, si tuweke mmoja? Wao wameshindwa, walitaka kuweka Mungu mmoja, wakaweka watatu, wakaanza kupinga Makureshi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachukulia mpaka akawashinda, mpaka wakawa wenyewe na kuvunja masanamu wao. Kawatuma masahaba wenye kuvunja Uzza, wenye kuvunja Lata, wenye kuvunja Dhulkafeni. Ule alikuwa kuvunja Dhulkafeni kamba ya Dhulkafeni, lastu min ubadika, mimi si senye kuabudu. Miladuna aqdamu min miladika, si tumezaa mbee kuliko wewe, kisha tukuabudu vipi? Si ndio tumekutengeneza wewe. Inni hashautu nara fi fuadika, mimi nitakuchoma kwa moto hasa. Jamaa utadhurika, utafanya nini? Kamba mimi nitamchoma. Wakachoma wale masanamu. Ule mmoja alikuwa na sanamu wake Amr ibn Jumuh akimwabudu. Sasa katika ajabu, watoto wake walisilimu, wakimwona babao haabudu sanamu wahukasirika, lakini babao wameogopa. Baba akiondoka humpindua sanamu, wakaanguka. Ah, mbona umepinduka wewe? Kama fanye nini sasa? Sanamu imepinduliwa. Akaanza kumsimamisha, mwisho akampa upanga, kama mtu akigusa mkate usimwache. Akija ona umepinduliwa, kafanya hivi. Watoto wakamchukua wakamtia ndani ya kisima, kichwa chini miguu juu, wakaweka na mabweha wawili wamkojolee. Baba akija ona sanamu yake huko ndani ya kisima na mabweha wamkojolea. Akamwambia, arabun yabulu thalabani birasihi laqad dhallat man balat alayhi thalibu, kuna Mungu kukojolewa na mabweha na hawezi kujitetea. Akasilimu ule mzee na akapata daraja kubwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka alikistaajabu sana. Kwanza, waabudu masanamu ni watu wenye busara, watu wenye akili, watu watembea dunia nzima, lakini akili yao imeharibika. Alipoingia Makka, kazi yake kubwa aliyofanya ni kuwavunja masanamu. Basi hakuambia masahaba vunjeni, alivunja mwenyewe. Jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka, kama mwenyewe huwavunja masanamu. Wakama masanamu wengine wakawa juu hafikilii. Akamwambia Saidina Ali, panda katika mabega yangu uwavunje. Saidina Ali apande katika mabega ya Mtume avunje. Saidina Ali akakataa. Mtume akamwambia panda, kwa sababu amri ukipoa ni amri, fuata. Ilikuwa Mtume ampande Saidina Ali, lakini Saidina Ali alikuwa hawezi kumbeba Mtume, sababu Mtume ni mzito na una nguvu na afya. Aka Saidina Ali ndio atapanda avunje masanamu. Kuna picha zimechorwa ndani ya Kaaba zikaanza kufutwa. Na wakati mwingine ukiwa ni mjinga, mtu akwambia ni mtu mkubwa wako, fanya jambo, ukamtolea ushauri, huonekana wewe bado akili yake ndogo. Mimi nilipokuwa mdogo, tuko sehemu za Uganda, twavuka katika meli kutoka Pakwachi kwenda Butiaba na mzee almarhum Sharif Said, tukapea chumba mimi na yeye kulala. Kuna kitanda cha juu na cha chini.
Sasa mzee akamwambia Muhammad, wewe panda juu ulale. Mimi kwa udogo kaambia panda wewe. Akamwambia una akili, mimi nitapanda vipi kule ngazi? Sikukuheshimu, lazima ulale. Kaambia mimi sikukuheshimu. Yeye atapanda vipi katika kitanda? Lakini ndio hivyo, Sayyidina Ali akavunja masanamu, Al-Kaaba ikatahirishwa na masanamu. Na hii ndio kazi kubwa aliyochukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondosha ibada ya masanamu. Na masanamu waendelea mpaka leo. Katika ajabu, watu wenye akili na huabudu masanamu. Wakristo wameghurika wakataka itakidi Mungu Baba na Mwana na Roho Takatifu. Ho Baba tumwache huyu mwana, mbona amekosea mara nyingi sana? Kwanza amechelewa kuja, baada ya kupita watu wengi sana hawakumuona mwana wa Mungu. Kosa kubwa sana ile. Walitaka pale pale mwanzo, babako akija na wewe mwana mfuatane pamoja, tujue huyu ni mimi na huyu ni mtoto wangu. Kisha amefanya kazi gani kumsaidia babake? Desturi kusema huyu ni mwanangu, maana yake hukusaidia. Sasa mimi kwamba jamani, akija mtoto wangu kama huyu ni mtoto wangu, mtaelewa kwa maana yake aweza kumsaidia darasa, aweza kusaidia. Lakini sasa huyu ni mwanangu, hafanyi lolote, hasaidii mbingu, hasaidii riziki, hasaidii kuhuisha. Sasa mwana huyu ameondosha dhambi ya asili. Hapo ndo kuchekesha zaidi. Dhambi ya asili maana yake ni nini? Nabii Adamu alikosea, Mwenyezi Mungu akahata kuwasamehe binadamu mpaka kwa dhambi ya mtu. Sasa swali kwa wale waliomtangulia Nabii Isa wanayo dhambi asili? Hawana. Ukituambia wanayo, maana yake tuitakidi sisi kuwa sisi ni bora kuliko Nabii Musa na Nabii Haruni na kina Suleiman na Daudi, sababu wale wamekufa na dhambi asili, si tumeokolewa na dhambi asili, bora nani? Sisi. Kisha kikokolewa dhambi asili, kwa ile dhambi imefutika. Je, wafanyao dhambi baada ya pale wapata madhambi hawapati tena? Ikiwa wapata, amefanya kazi gani? Ni sharuti kwa hatupati tena madhambi. Mtoto wa Mungu ametuokoa na dhambi asili, kwa sababu sasa tufanyalo sisi hatuandiki tena dhambi kabisa. Ule mmoja alikwenda katika kanisa, akachukua pesa nyingi akampa ule mkubwa kanisa, nimekuja nataka kuungama nisamehewe dhambi zangu. Wajua wale ya ayuha alladhina amanu inna kathira min al-ahbar war-ruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil-batil. Qur'ani kwamba wengi mapadri manini wapenda kula pesa za watu kwa batil. Ule alipopewa pesa akampandisha katika kiti akamsamehe, akamwambia umesamehewa dhambi zako zote. Akamwambia la, sitaki kusamehe dhambi zako, nataka nisamehe dhambi nilizozifanya na nitakazo kuzifanya. Ndio maana upande wa madhambi nimesalimika mimi. Haya basi umekubali, kwa hiyo umesamehewa dhambi uliofanya na utakazo kufanya. Niandikia sakatul ghufran, ile karatasi ya kusamehewa. Akaandikiwa kwa huyu amesamehewa dhambi zake alizofanya zote na atakazo kuzifanya zote mpaka mwisho wa umri wake, haandikiwi tena dhambi. Kaituka basi nipa ruhusa leo nilale hapa. Alipolala usiku kaenda kaziba zile pesa aliyompa, kwanza kaziba zote, na akaiba pesa zote za kanisa, akakimbia, akashikwa, akaletwa. Mbona umeiba? Akamwambia kwani siibe? Siandikiwi dhambi na pesa ziko, kwani sichukui? Nitaogopa kwa nitaandikiwa dhambi. Wewe umenisamehe kwa dhambi zangu zote, umesamehe hata nitakaweza kufanya. Sasa kwa nini sichukui, siibe? Kaiba pesa zote. Hiko kisa kilipatikana kuonesha kwa watu wameharibika akili. Mtoto wa Mungu alipotaka kuuawa alibabaika sana, ambao ni kinyume cha mtu ambaye kwamba ataka kuuawa katika haki hababaiki. Tumewaona hawa hawa duniani, ametoa shikamba ya kutaka kuuawa, amesimamishwa katika jukwaa atakuuawa, utamwona ameweka kifua mbele, pigeni risasi yenu, ninyongeni, nyuma kwa wengine wamenifuata. Hawa duniani akaonyesha ushujaa wakati kuuawa, wengine hata hana habari. Ule Umar Mukhtar atakuwa shika mswafu asoma kabisa mpaka pale atakuwa, akamtumita mtoto wake mdogo akampa mswafu kaweke kawa, hata hana habari kama si yeye. Naye atetea mambo madogo madogo, huyu atetea binadamu wote. Akaanza kubabaika, Eloi Eloi limashbaktani, e Mola, mbona umenitupa? Yeye Nabii Isa itakidi kwa Mungu amemtupa, kisha ni mtoto wa Mungu. Baba amemtupa mtoto wakati wa dharura.
Masala kama haya kwaliendelea na mpaka leo maskini waendelea. Katika uzuka wafanyao ule msalaba alodhalilishwa Nabii Isa ndio shiari ya dini yao. Dini yao haiendi ila kwa msalaba. Ilikuwa Wakristo wakiona msalaba wa uvunde, sababu umemdhalilisha mtoto wa Mungu uno, sio kuuweka wao. Ilikuwa wao wakiona msalaba wa uvunje, huu hautufai sisi, umemdhalilisha mtoto wa Mungu. Haya, tuache Kristo, tuangalie baniani. Katika dunia hakuna wenye akili kama baniani, watakudanganya mpaka kope zako, lakini katika ibada henda kuabudu sampuli sampuli ng'ombe. Kwa nini kumwabudu ng'ombe? Ng'ombe maskini hajui ukimuudhi, hajui ukimfurahisha. Tena ng'ombe mjinga sana, ng'ombe 50 wako hapa, tatolewa mmoja mmoja achinjwe. Hawa hawafanyi mapinduzi huku. Sisi uchinjwa jamani tu wakifanya mapinduzi takimbia sote. Kweli ng'ombe 50 wange msikitini hapa, tutabakia sisi wote? Watakututonga bana, tutakimbia. Maskini hana mapinduzi, akubali achinjwe, akubali auzwe, wala hataradhili wala hali wala hakimbii. Atatolende akalisha arudi kule kule, na kesho atachinjwa. One baniani waabudu na waabudu vitu vyote bana. Mimi nimekwenda kule Jaipur, Allahu akbar, hata nasikitika, hawana akili. Wameweka kitu kama dhakari ya mwanamume, mwanamke atakao mimba henda kuikumbatia ile. Pia katika ibada mmeona hasa na watu henda kuikumbatia hasa. Na lingine hawana itikadi ya Mungu kwa ukaribu na wao. Wakiwa na matatizo yote huja kwa Waislamu wakaomba dua. Na hii ndio khasaisi ya Kiislamu. Kila mwenye dini aitakidi Muislamu dua yake ni kabuli, kila mwenye dini. Na nyinyi mwaona, utamwona mkubwa wa kanisa, mkubwa Mkristo, amebatizwa, ameokolewa, sijui amezamishwa, lakini akija na matatizo kwa bwana, naomba nami Mungu bwana na kesi, naomba nami Mungu nishinde katika uchaguzi, naomba nami Mungu na ugonjwa sipati dawa. Akwambia wewe Muislamu wa kawaida, wewe utengeza magari na kuuza samaki, umwombee Mungu. Wewe huwezi hata siku moja kumwendea yoyote katika wao, ombe niombe nami Mungu. Sidhani kuna mtu hapa akili yake aweza kumpa ampate padri, ampate nani, bwana niombe nami Mungu na matatizo. Sababu itikadi yao si tunaye Mungu, itikadi yetu wao hawajampata Mungu mpaka leo. Sisi itikadi yetu Mungu tunaye, hata kama tumemkosea. Wao itikadi yao Mungu hawana, hata kama wamwabudu, lakini hawana Mungu. Kwa sababu ndio ile fala taku fi miryatin mimma yaabudu haula, usiwe na shaka wewe yoyote katika hizo waabudu hawa mabaniani wa Kristo nani, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara al-masih. Usiwe na shaka kuona ni alama ya akili. Hakuna. Wao kazi yao ni kuabudu kama wanaabudu wazee wao tu, hawana kitu chochote. Ma yaabuduna illa kama yaabudu abahum. Wengine wameshika tu, babangu amefanya na mimi nitafanya. Sasa matatizo makubwa sisi tukifuata wazee wetu wema, kuna baadhi tuambia na nyinyi nina wajadna bana. Tofauti kabisa bwana. Kwa hisani yako ukamwambia ile ukilisha usipeleke mbali mbuzi kisha kuwarudisha katika kizizi utashindwa. Sisi ni tofauti kabisa. Sisi wazee wetu wana ilmu, wana takwa, wana dini, wanamwogopa Mwenyezi Mungu, na sisi tumefuata nyendo zao. Sisi ni katika msimamo ule wattabatu millata abai, tumefuata ma taabuduna min ba'di naabudu ilahaka wa ilaha abaika, kwa sababu tuwatakidi wale wana uongofu. Hawa ni inna wajadna. Kuna tofauti itabatu na wajadna. Wajadna tumeliona hili jambo tu, itabatu nimelisomea mpaka nimeona ni haki. Huwezi kwambia mtu usimfuate mzee wako. Kweli utaambia Sayyidatina Fatima usimfuate mtume? Mwambie Sayyidatina Fatima usimfuate mtume utapotea, itakuwa nini wajadna abana. Mwambie Sayyidina Hasani asimfuate Sayyidina Ali, utaweza kumwambia? Wajadna ndio iliyokatazwa, si tabatu. Kwa sababu haya tufanyao sisi tuna dalili kwa waliofanya ni wema na wakapokea wema na wana dalili zao na wana hoja. Usiende kufananisha makafiri na Waislamu. Kama ni Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awalani Khawariji, wamechukua aya zimeteremka kwa makafiri wamewabandika Waislamu. Aya zimeteremka kwa makafiri Wamekuja kuwabandika Waislamu, kwa sababu kuna tofauti baina itabatu na wajadna. Itabatu ni ilmu na nini, twenda kama la Imam Habshi, abu yatalaqa an abihi wa hakadha fayalaka min aba kiramin wa ajdadi. Baba anapokea kwa baba, baba apokee hasali ya dini, mababa tukufu na wazee. Ikiwa ni hivyo wafanya leo wazee wetu hatusifuate, tukia wazee wetu ni Waislamu, si tusio Waislamu pia itakuwa ni inawajadna abana, lakini tofuata haki, na ikiwa ni wazee wetu ni bora zaidi. Ma yabuduna illa kama yabudu abahum min qablu wa inna lamuwaffihum nasibahum ghaira manqus. Kila mmoja atapewa sehemu yake, hapunguziwi. Ibada ni kumrejea Mwenyezi Mungu, maana abada ni kudhalilika. Kilima cha abada ndio kwa ibada, ndio kwa kuna na abdi, kwa sababu mtu amdhalilikie Mwenyezi Mungu, alkhudhu'u lillah. Na ibada ni ipi? Ni ile aliyokubali Mwenyezi Mungu kuwa ni ibada, ndio kula ibada. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amekataa kuwa ni ibada, hawezi kuwa ni ibada. Hata wakati mwingine kuona mambo mengine hayana maana, lakini Mungu amekubali ni ibada. Kama kuelekea Al-Kaaba, Al-Kaaba ni nyumba tu, tumelazimisha tuelekee na Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa ni ibada. Lakini leo tumeipanga sisi Al-Kaaba tuelekee, angalikuwa si ibada. Kutufu, kusai, kuatilia mawe katika hija, zote ni ibada. Lakini ukiziangalia nini kusai, faida yake ni kwenda kule na kurudi. Tukiangalia kwa jito tu, uende kule ukirudi, lakini Mungu mwenyewe ataka. Kuatilia mawe ndio nini? Tumpiga shetani. Shetani ni mpumbavu daraja hiyo. Angoje tarehe 10 ile aende zake kule Mina. Uende wapi shetani kama ndio kupigwa mawe leo? Na waaga kidogo leo, sitopita kwenye bar, sitopita kwenye disco, nina kazi nataka kupigwa mawe kule. Zile ni rumuz, kwa sababu ibada wa antushiriku billahi, mshiriki Mwenyezi Mungu ma lam yadhar bihi Allah, kwa namna Mwenyezi Mungu hakubali kitu. Mwenyezi Mungu amefanya tukubali. Ametuambia tusujudu, tumsujudie Mwenyezi Mungu. Binadamu hatuwezi kumsujudia. Ameambia nabii malaika msujudieni Adam, malaika watasujudu, lakini Adam peke yake, mwingine malaika hawana ruhusa kumsujudia, sababu hakuambiwa na Mwenyezi Mungu sujudie. Jana za Yakubu amemsujudia Yusufu, wakharu lahu sujada, Mwenyezi Mungu amefanyeni, kwa sababu katika sharti ya ibada ni Mwenyezi Mungu aikubali kuwa ni ibada, umemfanyia Mwenyezi Mungu. Na ibada ikiwa ni Mwenyezi Mungu, hata kama haikulekea, ni lazima uifanye kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima ufanye ibada kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Tusibabaisheni, ibada ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, ala lillahi dinul khalis, dini safi ya Mwenyezi Mungu, wala hakuna kugawanyia ati kuna tauhidi, kuna tauhidi uluhiyya, tauhidi rububiyya. Ibada ni ibada tu, isiyokuwa ibada haifai. Wasalamu. Na sisi tumwabuduni Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni huku kuswali. Ukiswali wewe sema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh, nimewekeza uso wangu kwa ule aliyeumba mbingu na ardhi. Kwani Mungu kaje kwenye Alkaaba? Au Mungu amekaa kwenye arshi? Au Mungu uko Maka? Hapana, Mungu mwenyewe ametaka uelekee pale. Ukilifanya jambo kwa namna atakaye mtu umemfuata yeye. Mathala hijra ilipokuwako, Mtume anasema faman kanat hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasuli. Masahaba hakuifuata. Mtume ukaliko Maka, wao wamegura wamekwenda Madina. Rasuli yuko wapi? Mbona uko na Madina? Masahaba walitoka Maka wakaenda Madina na mtume ukaliko Maka. Anaambia utakufasiri nini? Maanake mtume mwenyewe amekubali uende Madina, ndio ila Allahi wa rasuli. Mtume mwenyewe amekubali uende Habasha, ndio ila Allahi wa rasuli. Basi ule mtu akikubali ndio umekwisha kumfuata yeye amri yake. Haya ndio machache tuliweza kueleza katika aya moja, na sababu tumekuja kutabaruku hapa leo baada kabla dhuhuri, na inshallah na al-asri tutakuwa kwa Manyata Libya, na magharibi tutakuwa Kaloleni. Tumalize kesho inshallah taala tutaelekea Kapsabet mpaka Nakuru mpaka Nairobi kadri ya afya yetu. Hapa na sisi tumefurahi kwa tumekuja dhuhuri na watu wenyewe wamekuja na wamekuwa na nishati ya kusikiza darasa. Ni alama kwa sisi twapenda kujua mambo ya dini, na leo tumejua ibada, basi tumfanyie ikhlasi. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat Wadhalika dinul qayyima, haukuamrishwa ila ibada tu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Hapa utauliza, mbona Mungu atuambia majini na binadamu tukaomba ila liyabuduni, mbona watu hawamwabudu Mungu? Illa liyabuduni, le si lazima ila waniabudu, ila waweze kuniabudu. Taka ujue maana yake, ila waweze. Ng'ombe, mbuzi, punda hawawezi kumwabudu. Majini, binadamu waweza kumwabudu na waweza kutomwabudu. Yaani kule babu liktifaa, kutaja moja lingine usilete. Kama pale sasa hapo biadihi alkhair, Mwenyezi Mungu una khairi mkononi mwake, shari hana. La, Mungu yake ni khairi, shari ni ule asomtaka. Basi kwa sababu biadihi alkhair, na huwezi kumwambia Mwenyezi Mungu amekupa jambo baya. Na Ibrahim anambia wa idha maridtu fa huwa yashfini, nikiwa mgonjwa hunipa afya. Hakumwambia walladhi yumridhuni wa yashfini. Ilikuwa sawa sema walladhi yumridhuni wala idha maradhi huja tu wenyewe, lakini fahuwa yashfini, afya huja kwa Mwenyezi Mungu, maradhi huja wenyewe. Basi ndio ibara za kifasaha, tumwabudu Mwenyezi Mungu hunafa, tuahitaji nyingine. Wayuqimu sala, na sisi tunamshika, wayutu zaka, na tutoeni zaka. Hapo ndio wadhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ya mila iliyonyoka. Na sasa inshallah taala tutasimama kwenye sala. Masahaba akizungumza au mtume akizungumza, ikisikia wakati sala akamwambia qumu ila narikum allati awqadtumuha faatfiuha, simameni ule moto mliowasha muuzinye. Tumeasha moto si tangu asubuhi mpaka sasa, tumesengenya, tumeiba, tumesema uongo. Sasa tuuzimeni inshallah taala, tusalini. Qumu ila salatikum rahimakumullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.